Pastor Mabamba, na ninawashukuru wote ambao mmetenga muda wenu muda huu kwa ajili ya kusikiliza hii lifestyle ifaayo marika yote. Na kumbuka tumeshughulika na rika la vijana ambao hawajaoa na kuoleka, na mama mjamzito, na tumeshughulika na mama anayenyonyesha na mtoto wake. Sasa tunarudi kwa wote wawili kuanzia miaka 25 mpaka 55. Tunashughulika na wa kiume na wake, mwanaume na mwanaume katika umri huo, ili sasa tuweze kwenda pamoja. Umri huu wa kati una changamoto kubwa tano. Nitazizungumzia kubwa tano. Ziko nyingi, lakini nitazungumzia na changamoto kubwa tano ambazo zinaukabili umri huu wa miaka 20 na mpaka 55. Unavokuwa sasa umefika umri huo miaka 25, ukiwa wa kike, tayari kuna mambo yanayokuangalia family na kuna social life, na hizi mbili zinawezekana zikawa ni mbaraka na au hizi mbili zikawa ni balaa. Lakini hii ni changamoto ambayo inakumba wote katika umri huu. Yeye ambaye ameoa au kuolewa, kuna changamoto inayomkuta ambayo ni ya parenting. Huyu anatakika ashughulike na malezi, masuala ya mahusiano. Mambo mawili, anashughulika na changamoto ya malezi na anashughulika na masuala ya mahusiano. Yeye ambaye hajaolewa, jamii inamwangalia, inamwambia kwa nini mpaka sasa hivi hujaolewa? Yaani yeye ambaye ameoa hajaoa, jamii inamwangalia, inamuuliza kwa nini bado hujaoa. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye mahusiano, tayari umeshaolewa, unahusika na masuala ya family na social life. Na ukiwa bado ina mambo hayo hayo, bado family na kuangalia na social life, lakini katika mtazamo negative. Kwa hiyo kuna masuala hapo ambayo yanawahusu hao. Hili unalitatuaje? Cha kwanza, libalance vizuri cha ni nini wewe unataka ukimshirikisha Mungu. Ikiwa wewe hujaoa au kuolewa na miaka inakwenda, hiyo imekamata 30, 35, na unazo sababu za msingi za kufanya hivyo, ni wewe na Mungu. Hakikisha unajua ni kwa nini bado uko single. Wewe ukijua vizuri, yule anaye inayomhusu, kaa naye chini ukimwelewesha inatosha. Yule inayomhusu, inawezekana huyu akawa ni mama, inawezekana huyu akawa ni baba, yani yeye inamhusu. Basi hiyo status yako hiyo, huyo inayomhusu ambaye na yeye anakuhusu, basi lifanye tu likae vizuri. Nipo nipo bado, hata hiyo inatosha. Okay? Lakini ikiwa umeingia kwenye mahusiano, unayo sasa umepata watoto au mko na watoto. Ikiwa huna watoto bado jamii inakuangalia. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unajua kwamba ni kwa nini huna watoto. Yaani wewe mwenyewe ukiwa unajua kwamba ni kwa nini huna mtoto, huenda umekusudia, huenda toka mwanzo ya mahusiano yenu ulishajua kwamba mimi sitapata mtoto, yaani mlishayaweka vizuri. Basi wewe bora tu ufahamu kwamba ni kwa nini huna mtoto. Maana ikiwa hujui, ni vizuri mnakwenda hospitali, mnakwenda kwa check up, mnaangaliwa, watawaambieni mambo ya kufanya. Mambo mengi huwa yanaambilika, huwa yanatatulika. Matatizo mengi huwa yanatatulika. Kwa hiyo msinyaze, hakikisheni kwamba tayari mko na kitu kinachowasababisha mfahamu, nyie wenyewe mfahamu. Hakikisheni kwamba nyie wenyewe mnafahamu. Okay? Alafu ikiwa sasa mko na watoto, hakikisha kwamba mna balance mahusiano kati ya watoto na mwenzi wako. Hiki ni kitu ambacho kinakuwa ni kikwazo kwa watu wengi. Hakikisha una balance maisha. Balance maisha ya watoto, wageni hawa waliokuja wakakuta mahusiano yenu, hakikisha unaya balance vizuri ili mtoto asiwe ni wa mama au mtoto asiwe ni wa baba.
Kuna vile amemshika baba, amemshika mtoto, unaambiwa wewe unamshikaje wangu hivyo? Yaani ukisha kuleta hizo tayari baba anasema ah, kumbe ni mtoto wake. Au sijui mama amemshikaje mtoto analia, baba naye anakoroma, kwa nini mtoto wangu analia huko? Nyie mlijikuta mko wawili na mtoto ni mgeni, Baraka amekuja. Hakikisheni mnaendelea kubaki wawili na hakikisheni mtoto anaendelea kuwa wa wawili. Kwa hiyo na kuna sehemu mama anayo anamnyonyesha na kuna sehemu baba huyu ameshika. Kwa hiyo neno wetu lidumu, wetu lidumu, mtoto wetu lidumu, yani mtoto wetu lidumu. Hata usijaribu kusema mtoto wako, jaribu tu kudumisha wetu. Kichwani kwako ufahamu kwamba huyu mgeni aliyekuja atawaacha. Kwa hiyo nyie hakikisheni mahusiano mmeyajenga na yameshikamana vizuri na huyo aliyewaunganisha ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mbakie mkiwa na shared responsibilities, mko na open communication na mna strengthen mahusiano yenu, mna strengthen mambo yenu ya kuwa pamoja. Kazaneni muendelee kula pamoja, yani mambo ya pamoja yaendelee kuwepo. Changamoto nyingine inayokabili watu wa marika haya katikati, miaka 30 mpaka 55, wana changamoto nyingine kwamba wana wazazi ambao nao sasa wanaendelea kuwa watu wazima, na wazazi wengine kwa umri huu mpaka wakafika hiyo 55, 30 mpaka 55, ikiwa nyie mna 50 mpaka 35, wazazi hawa hawafanyi kazi na wazazi hawa watakuwa na changamoto za kiafya. Kwa utakuta sasa una jukumu la malezi, una jukumu la mahusiano wewe na mwenzi wako, lakini kuna jukumu la wazazi. Ikiwa hili mlikuwa hamjalizungumza kabla ya mahusiano, hili linaweza likawaletea shida. Mara nyingi wakati wa uchumba, wakati tunaoana, wakati tunafanya nini, tunabakia mimi na yeye, na tunabakia kwamba wewe ni Rose na mimi ni nini. Tunabakia hivyo, tunadanganyana, hatuongelei katika uhalisia wa mahusiano. Kwa mara nyingi huwa hatufiki kuzungumza kwamba baba yangu ni mtu mzima, mama yangu ni mtu mzima yupo, ni nani atawalea hawa wazazi? Hatuongelei hapo. Sasa hili litawaletea shida. Ni ikiwa tuko hapa katika hii platform na mnafikiria kuingia katika mahusiano, liwekeni bayana kwamba mimi pamoja na mimi hivyo unavyoniona, lakini nyuma yangu kuna wazazi wangu ninaowajibika kwao. Nyuma yangu ninawajibika na watoto wa marehemu kaka. Kaka aliacha watoto watatu wako kule kwa bibi, ninawajibika kwa hao. Ninawajibika kwa 1, 2, 3. Kwa hiyo reflect kule nyuma katika wajibu wako, niyaweke vizuri bayana. Kwa hiyo changamoto ya kwanza mnayokutana nayo ni changamoto ya family na social life. Hii mtaitatua kwa namna hiyo. Ikiwa hii ya wazazi tayari itakuwa liko mgongoni kwako, ni vizuri mtafute namna ya kulitatua, kama vile kutafuta msaada katika jamii na kutafuta family support. Kwa mfano, mmezaliwa wangapi nyumbani? Tumezaliwa watatu. Aha. Kwa hiyo je, mna ushirikiano wote katika kuwalea wazazi? Na huyu mwenzako aliyeingia katika familia naye ajue kwamba naye ni mtoto kwenye ile familia yenu. Kwa hiyo pande zote mbili, kwamba ikiwa we ni mwanamke kule ulikoolewa kule ni yule ni baba yake mume wako na mama yake ni wazazi wako ambao unapaswa kuwajibika kwao kama vile unavyowajibika kwa wazazi wako. Mume wako awajibike fully kule kwa wazazi wako, yani bila kusema kwamba huo watoto wa kiume washughulike. Shughulikeni na hayo majukumu mlio nayo wote pamoja, na utakuta hiyo inawasaidia. Kuna kitu kingine tena ambacho ni changamoto katika umri huu. Kuna matatizo ya afya ya akili, kuna matatizo ya hisia, na kuna matatizo ambayo hii midlife crisis hii inakuletea shida. Na kwa hiyo sababu inakuletea shida, ndiyo maana inabidi uiangalie kwa mtazamo tofauti. Moja, wewe tayari uko na kazi, kuna kazi fulani unafanya, huenda umeajiriwa, una kazi unafanya na huenda umeajiriwa. Sasa hebu angalia, uko na masuala ya parenting, una masuala ya kubalance mahusiano yako na mwenzio, alafu uko na wazazi ambao sasa wanakuwa watu wazima, lakini huko kule kazini kuna crisis za kule kazini, kuna career pressure ya, na wakati mwingine unajiuliza, hivi kweli nimefanya mambo sahihi kweli? Hivi nimechagua kazi kwa usahihi kweli?
Hata huu mkoa nilionao, hii ni sahihi? Hebu angalia na partner niliye naye, hivi nimefanya maamuzi sahihi kweli katika hii? Kwa wakati mwingine hata wewe huna uhakika. Kwa hiyo katika jambo hili, moja, hakikisha kwamba wewe unaendelea kujifunza kana kwamba uko darasani, kwamba hapo kabla ulikuwa hujaolewa, kwa hiyo ulikuwa hujui habari ya maisha ya kuolewa. Sasa uko darasani unajifunza. Ulikuwa huna watoto kabla, kwa hiyo sasa umepata watoto, sasa uko darasani unajifunza. Ulikuwa huna kazi, lakini sasa umepata kazi, na haya mengine yako mgongoni kwako. Kwa hiyo uko darasani unajifunza. Kwa hiyo kuwa na moyo uliofunguka kwamba uko darasani unajifunza. Lakini pia tafuta namna ya kujiongeza. Alafu tafuta namna ya kutafuta supporting group. Ninamshukuru sana Mungu kwa sababu ya kanisa la Adventista wa Sabato kwamba lina mambo fulani ambayo ukiangalia huwezi kuelewa kwamba ni kwa nini yapo. Kwa mfano, kijana anaweza akaingia kwenye amo, na kule kuingia tu kwenye amo akajifunza mambo mengi sana, mambo mengi yanayomhusu na kiutu uzima. Binti anaweza akaingia Dorcas, anaweza akaingia idara ya wanawake, na kwa kule kuwa pale tu tayari kumbe analelewa na kupata uzoefu na yale masomo yote yanayotolewa pale. Kuna mambo ya vijana, na vijana tayari utakuta wako pale. Hakikisha wewe ambaye unanisikiliza katika umri huu, hakikisha unaingia kwenye chama kimojawapo, hakikisha unaingia kwenye idara mojawapo, huko huko mahali uliko, kwenye kanisa lako, kokote. Yaani mambo ya kina mama ni binti, ingia. Kuna mambo ya muhimu sana ambayo unajifunza ukiwa kule. Hii zinakuwa ni supportive group, hii ni mentorship, na hii inakusaidia sana kwako wewe kuvuka katika kipindi kile, na wakati mwingine unapata tu akili kutoka hapo. Na kipindi hiki cha pili sasa, ambacho hiki ni cha afya ya akili, unakuta kwamba unapata stress inakuwa nyingi, anxiety, depression, kuna mambo mengi ambayo yanakusumbua. Hapa ndipo kuna shida sana kwenye familia. Familia changa ina changamoto nyingi, na bado unatakiwa ubalance na kazi, na bado unatakiwa ubalance na mambo ya malezi ya watoto waliokuja, na bado unashughulika na wazazi, na bado hata wewe mwenyewe bado ni mgeni katika yote yanayokukuta. Kwa hiyo unapata matatizo kwenye afya ya akili, unapata depression. Sasa yako mambo unayopaswa kuyafanya. Moja, usiache kulala. Yaani pamoja na changamoto zote hizi, pamoja na malezi ya watoto, usiache kulala. Hakikisha unajua namna ya kulibalance hilo na kutafuta msaada ili unapopaswa kulala angalau uweze kulala. Ili pia upunguze muda wa kukaa kwenye screen. Yaani huu sasa, si unaona mambo yameshabana. Huu sio muda wa kuangalia television. Huu ni muda wa kuhakikisha kwamba kila muda unaotumia ni muda unaofaa. Usijisahau, hakikisha unaendelea kufanya mazoezi. Yaani wewe hakikisha unapata muda wa kutoka na kuzunguka kwenye nature na kutoka jasho na kurudi. Yaani ile itakusaidia kwenda kubalance na yale ma-stress yote ambayo utakutana nayo. Changamoto nyingine ambayo iko kwa wakati huu ni changamoto ile ya kiafya. Hii changamoto ya kiafya unajua inatokea ni kwa sababu gani? Hii inatokea kwa sababu kunakuwa na hormonal changes kwa wote wanawake na wanaume. Yaani wanawake sasa wanapunguza estrogen, estrogen inapungua mwilini, utajikuta wakati mwingine wanaanza kuingia kwenye perimenopause, wanaingia kwenye menopause, tayari wanakuwa na mood swings, tayari wanakuwa na weight gain, miili yao haikai vizuri. Na wanaume nao pia wanapunguza testosterone, na hii ikipungua utakuta muscles zinapungua na utakuta wanakuwa ni wachovu. Mwenzake muangalia anamuona huyu sivyo alivyokuwa, huyu alikuwa yuko active kitandani, hayuko active tena, huyu anakuwa sasa ni mchovuchovu, anakuwa kama goigoi, yani huyu unamuona mwenzake anakuwa sivyo alivyo. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna matatizo yanayowakumba kiafya. Hii itawaletea matatizo katika maisha yao. Sikiliza, umri huu sio umri wa kula chips, na wala umri huu sio wa kula sweets, sio umri wa kula vitu vilivyokobolewa. Huu ni umri wa kula chakula makini. Kwanza ile shughuli iliyowaunganisha pamoja, kwamba mama atapata mjamzito na baba atatia ujauzito. Samahani, nitaongea tu namna hiyo ili unielewe. Yaani utajikuta kwamba ina dimandi nyingi, kuna vingi vinavyotoka kwenye mwili wenu ambavyo vinaleta uchakavu. Kwa huu sio muda wa kula vyakula visivyojenga, huu sio muda wa kula vyakula visivyoulinda mwili, visivyoutia nguvu. Huu ni muda wa kula vyakula visivyokobolewa, mii za karanga, mboga na matunda. Huu ni muda wa kula vyakula kamili. Kwa hiyo utakuta hivi vitakusaidia uweze kubalance homoni zako. Lakini kingine ambacho kinakukumba katika muda huu ni changamoto ya kuongezeka uzito. Jamani, hili changamoto ni kubwa.
Hii changamoto kwa kina mama na kina baba, unakuta vitambi, yani uzito unaongezeka, lakini hapo katikati tu ya tumbo. Hii fat abdomen hii ni tatizo kubwa linaloleta mapresha na masukari na arthritis, linaleta magonjwa ya moyo. Sasa hii wakati huu ambapo sasa wewe umepata stress, unashughulika na watoto na familia na career, kazi yako tena ni ya kukaa tu, huku unashughulika na wazazi, simu ikipigwa ni ile ya majukumu. Ngoja nikwambie, huu ni muda wa self care. Huu ni muda wa kuhakikisha kabisa kwamba unajitunza ili uendelee kubaki kuwa na afya njema, pamoja na kula vizuri, pamoja na kuchunga portion yako, lakini pamoja na kufanya mazoezi na pamoja na kuavoid yale yote ambayo yangeweza kukuletea haya magonjwa. Ma chronic illnesses yanakuja kipindi hiki cha hapa katikati. Kwa ukiweza kuyachunga yanakusaidia vizuri. Kuna kitu kingine ambacho ni crisis katika umri huu, ambacho hicho sasa ni cha tatu. Hicho ni cha tatu. Hiki kitu cha tatu ambacho kinakuletea shida, huu ni muda pia wa kuangalia kwamba hivi financially tukoje, maana kunakuwa na financial crisis. Financially tukoje? Hivi ninavyoishi hapa na majukumu, watoto wanasoma, wazazi wanasoma, bado natakiwa kujenga, natakiwa kununua mashamba, lakini natakiwa kujali habari ya retirement. Kuanzia siku ya kwanza unapoajiriwa, kama umeajiriwa, ndio muda unapotakiwa kufikiria habari ya retirement. Ukifanya vizuri hivyo utajikuta utabalance. Lakini mkiwa mko wawili, ni vizuri kuangalia hivi, mimi nimeajiriwa, wewe mwenzangu ulivyoajiriwa, je, tunaweza tukawa na kibiashara chetu cha pembeni kando ya ajira zetu? Ukiweza kuwa na kiwanda cha nyumbani, ukiweza kuwa na ajira ya nyumbani, ukiweza kuwa na vitu vya ziada, hakikisheni mna mikono minne mitano inayowalisha. Hakikisheni kuna vitu vinne vitano ambavyo hata watoto wanasoma kwenu ujasiriamali. Hakikisheni mna kakiwanda kanachotoa hata shilingi 10,000. Yaani muwe na kitu kama hicho kwamba siku mtakapokuwa mmezeeka, angalau mmeacha kazi, kuna kitu kingine ambacho kilishaanza toka kitambo. Msitegemee mikono miwili, msitegemee mkono mmoja. Hakikisheni kuna kitu kingine mnajitambulisha kwacho. Hiyo ni habari nyingine ambayo mkiweza tutaizungumza kipindi kingine. Lakini budgeting, na inatakiwa kabisa katika kila fedha unayoipata hakikisha kwamba unaigawa. Umetoa zaka, umetoa sadaka, umetoa kiwaso, hata kama mtoto bado hajazaliwa, lakini umeshaanza kusave kwa ajili ya elimu yao. Yaani hujapata kiwanja, lakini umeshaanza kusave kwa ajili ya mambo ya ujenzi na future. Lakini msikose kuketi pamoja na kula pamoja. Lazima kuwe kuna kapesa kakutumbua hapo. Yaani haijalishi kama mtakwenda tu kutumbua hata embe peke yake, mkakaa mahali mkala pamoja. Yaani ile jasho lenu hakikisheni kuna kadogo ambako kamewekwa kwa ajili ya matumbuzi, hata kama itabidi kakae kwa muda mrefu, lakini ni vizuri kawepo. Sasa hii financial na retirement planning inaanzwa kuanzia day one unapopata ya kwako, day one, na unakwenda nayo mpaka. Ni lazima ufikirie habari ya hiyo. Sasa kuna jambo lingine la mwisho ambalo socially na spiritual growth. Hiki ni kipindi cha ajabu sana. Usipochunga unabebana na partner we, unabebana na hivyo, lakini ukibebana na unajikuta uko loneliness. Unajikuta loneliness imekupiga vibaya sana. Umedrop marafiki zako, huna mahusiano na ndugu zako, ulishawaacha kitambo, uko disconnected. Sasa kwa ghafla leo una retire pap, unajikuta uko peke yako. Hiki kipindi chochote cha maisha hakikisha uko socially connected na hakikisha unabanana kabisa na maswala yako na Mungu wako. Kwa hiyo spiritually uko connected na Mungu. Kwa ukishahakikisha kabisa kwamba mimi katika umri huu hakuna dakika nilimwacha Mungu. Wakati mwingine utakuta kuna watu wanamwacha Mungu pembeni, yeye anapambana na maisha, anakula rushwa kidogo, anafanya mambo yake hiyo ili mambo yafanikiwe kwa haraka haraka. Hapana, usimwache Mungu ukafanya kumuokota baadaye. Yaani hakikisha unabanana na Mungu kipindi chote. Hakikisha watoto wanasoma spiritually, wanakuona kwamba uko vizuri. Hakikisha watoto wanajua marafiki zako na wana admire urafiki jinsi ulivyo mzuri. Kwa hiyo socially unatakiwa uwe mfano kwa wazazi wako, kwa watoto wako, lakini pia spiritually unatakiwa kuna kitu unachowaachia. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo ni vya muhimu sana. Hakikisha unajenga mahusiano mazuri socially. Hakikisha una watu wa marika yote.
marika yote, kwamba nina rika la watu wasiosoma ambao bado niko connected nao, watu niliosoma nao bado niko connected nao, watu wa kule kijijini tulikokuwa niko kila mtu ana sehemu yake. Ngoja nikwambie, watakufaa hawa watu katika maisha. Kwa kila mtu ana sehemu yake. Kwa hiyo usiwaache watu ukasema mimi ni msomi, hasa mimi niko katika hawa watu ambao niko nao, mimi ni Mkristo, kwa hiyo mimi hawa watu wengine siwataki. Mimi ni Muislamu, kwa hiyo sishughuliki na watu wasio na dini, walevi hapana. Ngoja nikwambie, hawa watu wote wana sehemu katika maisha yako na usidrop hata mmoja. Kwa hiyo hakikisha uko na social connection, lakini uko na spiritual growth na ni ya kila siku, ili uepuke loneliness. Lakini kuna vitu vingine ambavyo inabidi tuviangalie kwa ndani kabisa. Usiache meditation, kipindi chote usiache mazoezi, na kipindi chote usiache kuwa na mahusiano nyeti, mahusiano, na unavyozidi kukua ndivyo unavyozidi kuwa na mahusiano. Tumezungumza habari ya mambo makubwa matano, na kama sio sita, la tano na la sita tumelichanganya. Yaani mambo makubwa ambayo tumezungumzia ni kwamba ili katika hapa umri wa hapa katikati, umri wa hapa katikati 30 mpaka 55, hakikisha unakula vizuri, hakikisha unakuwa na active lifestyle. Wewe ni mtu wa kufanya mazoezi, ukibidi ufanye mazoezi, lakini maisha yako yawe movements ziwe nyingi, na hakikisha vitambi unavikataa, na hakikisha kabisa kwamba health wise haudaiwi, maana unajiona kabisa unafanya wajibu wako. Hakikisha una manage stress zako za aina yote, stress za kazini, stress za nyumbani, za mahusiano, hakikisha unazimudu zote. Socially, hakikisha uko na very good social connection, hiyo itakusaidia. Hakikisha mipango yako ya kifedha imekaa vizuri. Ukipata 10 katika 10, hakikisha kuna shilingi moja inawekwa kwa ajili ya retirement, kuna shilingi moja inawekwa kwa ajili ya investment. Na hakikisha kwamba ukiwa na mkono mmoja huu unakuletea kitu, zalisha mkono mwingine ili uwe na financial planning nzuri ambayo kwenda zeeni. Hilo litakusaidia sana. Lakini spiritually hakikisha uko very well connected. Ukiwa na mambo hayo katika umri huu hapa katikati, na unaendana na vyenu, vinakuwa vyote vya kwenu, watoto wa kwenu, wazazi wa kwenu, biashara ni za kwenu, changamoto ni za kwenu, magonjwa ni ya kwenu. La, ukiweza kwenda namna hiyo na ukawa na Mungu wa kwenu, yaani wewe umemaliza. Hapa katikati hapata kusumbua na hakuna changamoto itakayokuja ikupite ikusweke chini. Lakini ukiwa na hiki ni cha kwako na hiki ni cha kwake, tayari mtaanza kuleteana shida. Hata wale ambao bado ni masingo, ambao hawakubahatika kuingia katika huu wili wa maisha, bado na wewe pia una ya kwako unayoweza kuyafanya. Hakikisha una balance maisha yako na huku unajiweka, kwa sababu tumesema bora unajua kwamba ni kwa nini uko single, hiyo inatosha. Na Mungu ukimweka mbele katika mambo yote, Mungu anatusaidia katika mambo yote. Mungu na atusaidie na tukutane kesho katika umri wa watu wazima, tuweze kujua jinsi ambavyo jinsi ulivyojitunza katika utu huu ujana inakulea mpaka uzeeni. Na Mungu atusaidie tuweze kujua namna kulea hata na wazazi wetu. Mungu na atubariki sana. Kwako mchungaji.
Amen. Mungu akubariki sana Dokta.
Amina.
Semina nzuri ambayo Roho Mtakatifu amekupa kwa ajili yetu.
Amina.
Nina imani tunamtafuta pia dokta kwa ushauri binafsi, namba yake nimeandika hapo. Msisite kumtafuta na kumuona kwa ajili ya ustawi wenu wa maisha ya kila siku, kama ambavyo neno la Bwana limesomwa kulingana na dada Esther ambavyo ametupatia ahadi ya Bwana. Wasaa huu mzuri nitamkaribisha Dada Jackson Manongi aweze kutubariki kwa ombi la mwisho. Karibu sana Elda.
Mwenyezi Mungu uishiye juu mbinguni, Baba, tunakuja tena mbele zako saa hizi za mchana, asubuhi, tukiwa tunakushukuru kwa wema wako na ukuu wako ambao tunaendelea kuona katika maisha yetu. Tunakushukuru sana kwa jinsi ambavyo Baba unatumia platformu hii kuongea nasi na kutufundisha, kutuvuta karibu na wewe katika namna zako mbalimbali, namna ya maisha yetu kama ambavyo Dr. Hesperance ametuambia na anaendelea kutuambia wiki hii, namna ambayo unaongea nasi kupitia kwa neno lako ambalo tunapewa na mchungaji hapa na vikundi vyetu vingine ambavyo mara nyingi unatuvuvia lile unalotaka tulifanye. Tunasema asante sana Baba kwa upendo huo. Tunaendelea kujiweka mikononi mwako.
Tukiwakumbuka wenzetu ambao ni wagonjwa kwenye kundi hili ama ambao wamewakilishwa kwenye kundi hili. Baba, tunakuomba mkono wako wa uponyaji, mkono wako wa uumbaji, neno lako la uumbaji ambalo lilitokea miaka mingi iliyopita, tunaomba litendeke tena katika maisha ya wana na binti zako. Lakini zaidi ya hapo Baba, tunakuomba utuponye magonjwa yetu ya kiroho. Wengi wetu ni wagonjwa, tuna ugonjwa namna fulani kiroho. Tunakuomba ongea nasi, tunakuomba tuelekeze katika njia zako, tunakuomba tupatie ufumbuzi wa matatizo yetu, ili tuangalie msalaba, tuwe tayari kukupokea siku utakapokuja kutuchukua mara ya pili. Tubariki tunapojiandaa sasa tena kurudi katika shughuli zetu, kuanza shughuli zetu siku ya leo. Tuongoze, tuendelee kuona uso wako katika kila lote ambalo mikono yetu itapata kufanya. Tunakushukuru na tunakuomba katika jina la Baba na Mwokozi wangu Yesu Kristo, amina.